Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Komanya Isaac Yohana, mchungaji masomoni kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Ninamshukuru Mungu kwa namna pekee Ijumaa hii ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Niko hapa mkoani Pwani, wilaya Bagamoyo, Kigongoni. Tulikuwa na mkutano mahubiri ya hadhara ambayo yalichukua sasa takriban wiki mbili. Tangu tarehe 12 tupo katika viwanja vya kitongoji cha Kigongoni Center. Ni hakika nimebarikiwa kuwa hapa na mikutano hii imekuwa ni ya baraka nyingi kwangu, maana nimekutana na wanajamii ambao wana ukarimu wa hali ya juu, lakini pia kwa namna pekee wameendelea kupata mwaliko na mguso wa Roho Mtakatifu na kujihudhurisha katika mikutano hii. Kubwa zaidi ni kwamba Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu, hususan sana katika kipindi chote cha mkutano. Wiki mbili zimeisha na leo tuseme tu ni tunahitimisha. Kesho ni pumziko la Sabato. Niseme kwamba leo tunapoingia katika Sabato takatifu ya Bwana, Bwana amejitwalia mateka wengi waliojitoa kubatizwa, na hivyo basi tunamshukuru Mungu si kwa sababu labda uwezo wetu au nguvu zetu tulizozitumia. Hapana, sisi si kitu, isipokuwa Mungu mwenyewe ameamua kufanya hivyo, kuwaita watoto wake kupitia watu wake aliowatuma kuja kuzungumza na kusema na wanakigongoni. Ndio maana amejitwalia mateka kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Nipende tu kusema moja ya mambo mengine ambayo yamejitokeza mahali hapa ni kwamba wito wakati ulipokuwa unaitwa watu walikuwa wanaendelea kusikiza kwa umakini. Kunaweza ikatokea swali, je, labda wale ambao hawajajitoa kubatizwa ikoje? Watu nasema mmoja kati ya 100 aliyejitoa kubatizwa mbinguni ni sherehe. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amevuna Kigongoni, itakuwa ni mbegu kwa ajili ya wengine na wao wataendelea kujifunza kupitia wachache waliojitoa. Naamini siku moja Kigongoni patakuwa ni kituo kikubwa na kanisa la Bwana litajengwa hapa. Bwana akubariki sana.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Pizzo Online TV, nimekwisha kujuza kwamba leo nipo Bagamoyo mkoani Pwani nchini Tanzania kujadili mambo machache kuhusiana na kile ambacho wanatukasa hawa TUCASA Nyerere Campus wanakifanya kupitia mikutano hii ya hadhara. Na kwa bahati iliyo njema nimebahatika kukutana na mhadhiri ambaye ameendesha masomo haya ya AMR kwa muda wa wiki hizi mbili. Habari yako mhadhiri?
Nzuri.
Naamini umepata baraka pekee kuwa miongoni mwa wahudumu wa mikutano hii ya hapa Kigongoni. Kipi ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na mikutano hii ambayo kwa hakika naamini imekuwa ni baraka wa pekee kwa watu wanaozunguka maeneo haya ya Kigongoni na maeneo jirani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwitikio mkubwa wa wana Kigongoni, wamepokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kama ulivyoandikwa katika vitabu viwili, Qur'ani na Biblia, na pia na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote tuliokaa nao kuzungumza nao waliokubali waikubali kweli kwamba ni ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wengi wao tunashuhudia matendo makubwa ya Mwenyezi Mungu, wamekata shauri kwa ajili ya kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kwamba nao tutawabatiza kesho Sabato ya Bwana.
Asante sana. Tambua kwamba ndugu mpenzi mtazamaji, Bagamoyo ni sehemu ambayo ni ngome kubwa ya Kiislamu, lakini watu wa Mungu hawa Waadventista Sabato wameamua kuja kufanya injili katika eneo hili bila kujali kwamba eneo hili limezungukwa na jamii gani. Na hivyo mhadhiri, Mungu akubariki sana kwa namna pekee ambavyo umejitoa kwa ajili ya kufanya huduma hii ya Mungu. Nikikutazama siwezi gundua kwamba wewe ni Mwadventista Msabato, lakini umeamua kubadilika kwa namna. Kipi kimekufanya ukafanana na kwa namna hii unavyoonekana?
Kilichonifanya nikafanana na hichi ninavyoonekana, kwa sababu ni agizo la utume wa Mwenyezi Mungu lilosema kwamba nendeni ulimwenguni kote kaihubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa apate kuokoka, siamini atahukumiwa. Kwa hiyo nikaona kwamba ni muhimu nijifunze habari za ufahamu wa elimu hii, kwamba nipate kufahamu, niwafikie wenzetu watoto wa mama mdogo Waislamu, nao wajua habari za Yesu Kristo ambao kwao wanamjua kama Isa bin Maryam.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Naam, huyo ni mhadhiri ambaye ameendesha vipindi hivi vya AMR hapa Kigongoni Bagamoyo mkoani Pwani nchini Tanzania, ikiwa ni effort ya wanatukasa mwaka 2023. Naamini watu wa Mungu wamebarikiwa sana katika kitongoji na kijiji hiki, na juu ya yote Mungu akubariki sana. Kwa wakati mwingine endelea kutumika shambani mwa Bwana kwa namna hiyo ya pekee, na watu wa Mungu watazidi kubarikiwa kwa namna. Lipi ambalo unaweza kuzungumza kwa dakika hizi chache ambazo zimebaki, ukizungumza na wale ambao wanakutazama na wanakufuatilia kupitia Pizzo Online TV?
Nachoweza kuambia mnaonitazama kwamba ikazi na Mwenyezi Mungu ni wito kwa Waadventista wa Sabato wote kujitoa kikamilifu kwa kuifanya kazi ya Bwana bila kuogopa ngome za adui shetani, sababu tunaye jemedari mkuu Yesu Kristo yuko vitani. Mungu awabariki. Wahadha, salamu alaikum wahafu minkum, na hapa nawatakieni amani ya Mwenyezi Mungu awafiki.
Asante sana, asante sana. Mhadhiri anamaliza kwa namna hiyo iliyo njema. Mimi siwezi kutamka maneno aliyoyatamka. Juu ya yote, Mungu nawabariki sana. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Pizzo Online TV, nimekwisha kujuza kwamba leo nipo Bagamoyo, mkoani Pwani nchini Tanzania, katika mkutano wa wanatukasa TUCASA Nyerere Campus. Na hapa nipo na mwinjilisti Doto ambaye naye ni mwanatukasa ambaye amehusika kikamilifu katika mkutano huu wa wanatukasa hapa Bagamoyo. Ni hakika ni baraka pekee ambayo Mungu amewapatia wanatukasa hawa. Kuwepo hapa ni baraka pia pekee. Hivyo natamani mwinjilisti Doto azungumze machache kwa kile ambacho kimekuwa ni baraka pekee katika maisha yake. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Nimekuwa ni mara yake ya kwanza kuwepo hapa Bagamoyo, lakini pia imekuwa ni effort yake ya kwanza kufanya na wanatukasa. Kipi ambacho amekiona ni cha baraka katika maisha yake? Kipi ambacho anadhani kwamba hakukitarajia katika akili yake, lakini amekuja effort hii kimekuwa ni baraka pekee katika maisha yake? Mwinjilisti Doto, habari ya wakati huu?
Njema.
Naamini umepata baraka pekee kupitia effort hii ambayo imeendeshwa na wanatukasa TUCASA Nyerere Campus. Na leo ni siku ya mwisho ni kuhitimisha na kufunga effort hii. Kipi ambacho unaweza kuzungumza na ndugu mtazamaji akakipata nikawa ni baraka pekee katika maisha yake pia?
Naam, nashukuru kwa nafasi njema ya pekee sana ambayo nimepata kwa ajili ya kuzungumza, na tumebarikiwa na mikutano ya hapa Kigongoni ambapo tuliitwa kwa ajili ya utume, na mimi kama mara yangu ya kwanza kuhudhuria na kushiriki mikutano hii nimebarikiwa kwa sababu imekuwa ni kazi ya utume wa Mungu ambao tumeitiwa toka mwanzo katika vitabu vya Biblia kuipeleka zaidi injili hii kufikia kila mtu ili wakati wa mwisho ufike. Nimeguswa sana na habari ya utembeleaji wa watu mbalimbali, Wakristo kwa Waislamu na watu wengine ambao wasio na dini. Nimeguswa sana kwa sababu tumezungumza na watu kwa maneno mazuri, tumewasomea maandiko matakatifu kwa uzuri, tumezungumza nao habari za Yesu, habari za Biblia. Wengine pia walikuwa hawajui hata Yesu huyu ni nani. Tumezungumza nao na kwa bahati nzuri, kwa uzuri kabisa, wengi wamejitoa maalum kwa ajili ya kubatizwa hapo kesho, furaha ambayo ni kubwa sana duniani, hasa mbinguni. Kwa hiyo nimebarikiwa sana, na hii nitoe tu wito pengine hata kwa wale wengine ambao ni wanatukasa ambao hawakuja, lakini pia na watu wengine mahali popote ambao hawajafikiria kuhusu kuhubiri Injili. Kazi ya Mungu ni ngumu, hasa katika maeneo kama haya yenye ngome kubwa sana ya dini ya Uislamu. Mahali popote panapenyeka, Mungu atawapatia uwezo wa kunena. Hamtafikiri fikiri wala hamtakuwa na chochote kinywani mwenu, ila Mungu atakapozungumza nasi kwa ajili ya kusema nao watasikia. Nimeshuhudia wengi wakijitoa, nimeshuhudia wengi wakisema sasa ninaamua kubatizwa kwa sababu nimeshagundua njia ya kweli ni ipi. Kwa nini washauri watakapopangwa siku nyingine kufika katika eneo lolote, hata kama si Kigongoni hapa Pwani, lakini hata kama ni katika eneo lingine, unakaribishwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Mungu, maana ndiyo kazi halisi ambayo tumeitiwa.
Asante sana mwinjilisti Doto, asante sana kwa ujumbe ulio mwema. Naamini watu wa Mungu wamepata ujumbe huu ulio mwema, lakini juu ya yote tuwashukuru TUCASA Nyerere Campus kwa jitihada kubwa ambayo mmeifanya kuhakikisha kwamba injili hii inasonga mbele, ikiwemo maeneo haya ya Pwani ambayo tunasema kwa asilimia kubwa ni ngome ya watoto wa mama mdogo, tunazungumza hivyo. Hivyo ni washukuru sana na kwa namna pekee Mungu awabariki. Lakini pia tusisite kuwashukuru Makongo Juu ambao ndio washiriki wa karibu Zaidi wa mikutano hii ya hapa Kigongoni na kule Matimbwa. Yote Mungu awabariki sana. Nizidi kuambia kwamba unazidi kutazama Pizzo Online TV, nami ni Jonathan Athmani na kutangazia kutoka hapa kituo hiki cha Kigongoni, Bagamoyo, mkoani Pwani nchini Tanzania. Mungu akubariki kwa wakati mwingine. Bye bye.
Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa. Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa. Upendo wa Yesu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Na wa watu ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Na wa watu ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Na mwisho utoweka kabisa, na mwisho utoweka kabisa.
Na ndugu mpenzi mtazamaji, nimekwisha kujuza kwamba niko Bagamoyo mkoani Pwani nchini Tanzania, nikiwa hapa Kigongoni ambapo TUCASA Nyerere Campus wanaendesha effort hapa ya wiki mbili, na leo ni mwishulizo wa effort hii, na nipo na mwalimu hapa watoto, tunapoimba upendo wa Yesu mkubwa ni mkubwa ni mkubwa sana. Lakini juu ya yote nimebahatika kukutana na mwalimu wa Tata ambaye ni mwalimu wa watoto katika effort hii ya TUCASA Nyerere Campus hapa Kigongoni. Mwalimu wa Tata, wewe umekuwa mwalimu wa watoto katika effort hii, baraka pekee sana ambao naamini umeupata kupitia watoto hawa wadogo. Lipi ambalo unaweza kuzungumza na ndugu mtazamaji anayefuatilia matangazo yetu kupitia Pizzo Online TV?
Naam, kwa kweli mbaraka wa watoto ni mbaraka wa ajabu sana, kwa sababu watoto ni watu ambao ukikaa nao kwanza hauwezi kukasirika. Kama ulikuwa na stress, ulikuwa na mahangaiko ya hapa na pale, unapokuwa na watoto kwa kweli unakuwa na farijiko sana la moyoni. Hao watoto wa Kigongoni wamenibariki sana kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kiakili, wana uwezo mkubwa wa kukariri vitu kwa wakati mchache sana. Kwa hiyo watoto wa Kigongoni kwa kweli ni mbaraka ambao Mungu ametuwekea sisi. Nimebarikiwa sana na hawa watoto, na kama unavyowaona hapa ni wachache tu kwa leo, lakini ni watoto ambao kwanza wana uwezo mkubwa wa kiakili, lakini cha pili ni watiifu na wako tayari kusikiliza kile ambacho mwalimu anawafundisha.
Mwalimu wa Tata, wewe umefundisha watoto ambao si Waadventista wa Sabato, na wengi wao hapa naamini asilimia 99.9 si Waadventista Sabato, na wewe ni Mwadventista Msabato. Changamoto gani ambayo umekutana nayo kupitia watoto hawa ambao si wa imani yako?
Naam, changamoto kubwa sana katika kuwafundisha hao watoto ambao sio wa imani yangu ni kwamba kuna baadhi ya watoto, ni kweli kwamba watoto wote wanapenda kujifunza, wanafurahi na kweli wanapoona wenzao wanacheza, wanarukaruka, wanafanya hivi, wanajifunza masomo mbalimbali, lakini kuna changamoto moja kwamba kuna baadhi ya wazazi huwa hawaamini sana watoto wao kufundishwa na walimu wa imani tofauti. Kwa hiyo kumekuwepo na watoto ambao wanazuiliwa kwenda katika mikutano hii, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu watoto asilimia kubwa sana wamekuwa wakihudhuria. Kwa hiyo changamoto ndogo tu ni hiyo ya kwamba wazazi baadhi huwa hawaruhusu watoto wao kuja kujifunza pamoja na watoto wenzio.
Na nimekwisha kujuza kwamba hapa tuko Bagamoyo mkoani Pwani nchini Tanzania, tukijadili machache kuhusiana na kile ambacho TUCASA Nyerere Campus wanakifanya kupitia mikutano hii ya hapa Kigongoni. Tunaweza kuimba upendo wa Yesu mkubwa mkuu, upendo wa Yesu ni mkubwa ni mkuu, upendo wa Yesu ni mkubwa ni mkuu, upendo mkuu. Na ndugu mpenzi mtazamaji, natamani pia mtoto mmoja azungumze hapa. Elia, unaweza kuzungumza neno lolote kuhusiana na kile ambacho walimu wamewafundisha? Elia, unaweza kuzungumza? Anaweza kuzungumza chochote Gilbert? Yes. Gilbert, niko na mtoto ambaye anaitwa Gilbert hapa, natamani azungumze chochote kwa kile ambacho walimu hawa wamemfundisha, ikiwemo mwalimu wa Tata na wengine wengi ambao wamejitoa kwa ajili ya kuwafundisha watoto hawa. Gilbert, naamini Mungu amekubariki pia, umewepo hapo katika mkutano, naamini mwaka jana pia ulikuwepo. Kipi ambacho umejifunza kupitia kwa walimu wako hawa ambao wamekufundisha?
Nimejifunza neno la Mungu na pia walimu wameweza kuonyesha imani yao kwetu, na pia tumejifunza mengi kwa ajili yao. Tumejifunza neno la Mungu, tumejifunza kukariri mafungu, na pia wanaendelea kutushughulisha kwa Mungu wetu.
Asante sana. Huyo ni mtoto Gilbert, eh?
Akizungumza hayo kwa yale ambayo walimu wamewafundisha kwa muda wa wiki mbili na hatimaye anashuhudia mbele yako ndugu mpenzi mtazamaji. Mungu akubariki. Nimekusha kujuza kwamba leo niko Bagamoyo mkoani Pwani, nami ni Jonathan Asmani. Kwa wakati mwingine, bye bye.
Kwa majina naitwa Teddy Amos Dadao.
Unahusikaje katika effort hii ya hapa Kigongoni?
Nimehusika kama mwalimu wa watoto.
Kipi ambacho Mwalimu Teddy umejifunza kupitia watoto hawa wa Kigongoni?
Kwa kweli kitu nilichojifunza, watoto hawa wana upendo, wanampenda Mungu, wanapenda kucheza, wanapenda kusikia neno la Mungu na ni wachangamfu sana. Hicho ndio kitu nilichojifunza kutoka kwao.
Mwalimu Teddy, umekuwa mwalimu wa watoto kwa muda gani? Uzoefu wako ukoje?
Nahisi ni mara yangu ya kwanza. Huwa ninapenda sana watoto, lakini kwa uzoefu hii ni mara ya kwanza kuwa mwalimu wa watoto.
Na kipi ambacho ulikitarajia kukiona kwa watoto na hukukiona, na kipi ambacho ulitarajia kukiona na ukakiona kweli kwa watoto?
Nilichotarajia kukiona, kuona watoto wakijitokeza kwa wingi. Nilichotarajia kukiona ni kuona watoto wakijitokeza kwa wingi katika kujifunza na katika programu ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini ambacho nilitarajia kukiona na sikukiona ni kwamba baadhi ya watoto wamekuwa wakizuiliwa. Nilifahamu kwamba watoto wanaweza kufika wote, lakini kutokana na watoto wengine kuwa wa imani tofauti wamekuwa wakizuiliwa. Lakini waliweza kufika, lakini kwa uchache.
Kipi ambacho unaweza kusema ni baraka pekee ambao umeupata kupitia effort hii kwa idara hii ya watoto kwa upande wa watoto?
Kwa kweli nimebarikiwa, kwa sababu unapokuwa unakaa na watoto ni watu wa furaha muda wote, ni wachangamfu, kwa kweli wana upendo tofauti na watu wazima. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimebarikiwa sana katika effort hii.
Mungu akubariki sana Mwalimu Teddy.
Asante sana.
Picha za asubuhi asubuhi huku watu tumevaa ndara hii. Hatimaye basi.
Na miaka mingapi huu?
Tangu effort ya kwanza ninauona, yaani mimi sijaona TUCASA huu mkoti ninauona.
Ikitokea mwinjilisti yote kakosa koti.
Nauona ndotoni.
Huu mkoti bwana ulivaliwaga na
Wakashiba, wakasaza.
Halo.
Tuko hapa na mwenyekiti mwenzangu wa TUCASA Nyerere Campus, mimi nikiwa pia ni mwenyekiti wa TUCASA kanda NDC, tukiwa pamoja katika moja ya vituo ambavyo tumekuwa na mahubiri ya wiki mbili. Mahubiri yamekwenda vizuri na siku ya leo itakuwa ni kuhitimisha. Labda mwenyekiti wangu hapa anaitwa Mr. Silas Joseph ambaye pia amekuwa akihudumu kwa kipindi chote cha wiki mbili. Mr. Silas,
Naam,
mahubiri haya yameendeshwa kwa kipindi cha wiki mbili na tumeona kwa kweli utukufu wa Mungu kupitia mahubiri haya.
naam, naam. Ndio.
Unaweza ukatuambia labda ni nini uzoefu wa tofauti ambao umeweza kupata kupitia mahubiri haya?
Uzoefu wa tofauti ambao naweza nikasema ya kwamba umeonekana kupitia mahubiri haya ni jinsi ambavyo wanatimu wenyewe wamekuwa wakijiandaa, wametumika katika mazingira ambayo wengi wao yalikuwa ni mageni, lakini wamejitahidi kuvaa uhalisia, na ushindi mkubwa tunaoshuhudia leo ni kwa sababu ya jitihada za pekee ambazo wanatimu wote wameweza kuzionyesha.
Ubarikiwe sana. Labda tunajua kwamba mahubiri haya yanapokuwa yanaendeshwa kuna mafanikio mengi ambayo huwa yanapatikana kutokana na kazi kubwa ambayo wanafanya wanatimu.
Ndio.
Unaweza ukatupitisha katika labda hivyo vitu ambavyo vimeonekana kuwa ni mafanikio kupitia effort hizi ambazo mmezifanya katika kijiji hiki cha Matimbwa?
Nashukuru, ni kweli kwamba yako mafanikio ambayo yamefikiwa kutokana na timu iliyokuwa ikifanya kazi pamoja. Moja ya mafanikio ambayo tumeyaona moja kwa moja ni kuwepo kwa madarasa mengi ya kutosha katika eneo hili la Matimbwa, lakini pia na ushindi mkubwa ambao tunautizama ambao umepatikana kwa jitihada na juhudi kubwa ambazo wanadarasa wamekuwa wakizionyesha wanatimu wamekuwa wakizionyesha katika madarasa yao mbalimbali ambayo zimepelekea watu zaidi ya 20 wajitoe kwa ajili ya ubatizo.
Amin.
Naam, habari yako tena mpenzi mtazamaji wa Pizzo Online Television. Ni siku nyingine tena ambayo tumekuleta hapa katika kijiji cha Matimbwa ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Mtangazaji wako ni Washington Dennis, nyuma ya kamera yupo Jonathan Athman, na katika siku ya leo ikiwa ni sabato ya kipekee sana, tunakuja kukuonyesha ni kwa jinsi gani matukio yanaendelea hapa katika effort za mwaka huu 2023 TNC katika wilaya ya Bagamoyo, kijiji cha Matimbwa na Kigongoni. Na kwa kuanza katika asubuhi ya siku ya leo tuko Matimbwa na naona wanatukasa wakiwa wanajiandaa na sabato ya kipekee, wakiwa wanaanza shughuli za awali za kuandaa shule ya Sabato, lakini kabla ya hapo wanapata vyakula, wanajiandaa kwa mavazi na hatimaye tutaendelea kukuonyesha ni kwa jinsi gani program za hapa zinaendelea. Nikuonyeshe tu kwa namna ambavyo wanapata kifungua kinywa kwa wakati wa sasa hivi, na tutapata mawili matatu kutoka kwao na uzoefu ambao wameupata kabla hatujaenda katika huduma ya kuonyesha ibada zinavyoendelea. Hapo awali hapa tupo katika wasaa wa kifungua kinywa, na kama unavyoona wanatukasa wamejiandaa vizuri kabisa wakiwa tayari kwa ajili ya kupata kifungua kinywa na hatimaye kuendelea na shughuli iliyo mbele yetu ya ufunguzi wa shule ya Sabato. Na kama unavyoona wapishi wapo wakiwa wanawagawia chakula, lakini pia wapo wanatukasa wakiwa wanachukua chakula. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi shughuli zinaenda vizuri na kila mtu akiwa ameshakwisha kujiandaa, basi tutaenda kuanza shughuli ya shule ya Sabato.